Diamond Platnumz tayari ameshawasili hapa Nairobi kwa ajili ya tamasha la Tusker Oktoberfest, na stage ya Tusker Oktoberfest hapa kwenye ukumbi wa Ngong Race Course Nairobi tayari imeshakamilika kwa ajili ya burudani kutoka kwa wasanii watatu ambao ni Diamond Platnumz, Nyashinski pamoja na John Frog. Na Diamond Platnumz tayari ameshatua Nairobi muda huu kwa ajili ya shughuli hiyo kama unavyoona hapa. Na huu ni mwendelezo wa matamasha yanayoandaliwa na kampuni za kuzalisha pombe, ambalo lengo kubwa ni kusherehekea kwa pamoja kama Afrika Mashariki na kula chakula cha pamoja cha kiasili kama Afrika Mashariki, pamoja na kuenzi tamaduni zetu za kimuziki pia. So tamasha la kwanza lilifanyika Tanzania tarehe 22 pale Coco Beach, na wasanii walioperform walikuwa ni Alikiba, Jose Chameleone pamoja na Nyashinski. Tamasha la pili lilifanyika nchini Uganda pale Jahazi Pier na Harmonize, Azawi pamoja na Nyashinski walikiwasha. And so this time is for Kenya, ambapo Diamond Platnumz na Nyashinski pamoja na John Frog watatumbuiza. So kama unavyoona hapo, ratiba ya Diamond Platnumz ipo tight sana. Leo yupo hapa Nairobi, Kenya, na wakati huo Kahama leo tarehe 28 kutafanyika Wasafi Pre-Party. So Diamond Platnumz hatakuwepo kwenye pre-party ya Kahama, lakini atakuwepo tarehe 29 kwa ajili ya Wasafi Festival.
But nothing than the best. As I said, nyimbo nyingi zimetoka mpya. Nashukuru mmenisupport sana. Kwa wengine atakuja kupitia nyimbo nyingi ambazo mnazipenda. And I'm grateful for that. I think maybe we're doing the video for 2 weeks. Simba, karibu nyumbani. Uliamua kwenda kwa watoto jeti kwenda shopping. Mungu anarahisisha.